Mafuta haya uliyotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini, nayo baraka yake iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao. Basi e Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta yako haya matakatifu kwa matumizi yetu. Amina. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Damu ya Mwana-Kondoo, mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. E Mungu uliye nguvu na kinga yetu, sisi taifa lako, umefanya mafuta kwa ishara ya nguvu, na kuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakishapokea hekima na nguvu zako waweze kuifahamu zaidi Injili ya Kristo wako Ayabariki na kuyatakasa mafuta haya ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata sehemu, wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti ya matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa kwa kutengeneza Krisma Takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele sakramenti zitakazotuletea neema yake, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akatujulisha kwamba amani imerudi duniani, na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa zaidi itakayokuja. Sasa tunaona yale matokeo yake wakati dhambi za watu zinapooshwa na maji ya ubatizo. Mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo jingine kubwa zaidi. Baada ya mwanao Yesu Kristo kumwomba Yohani Mbatizaji ambatize na maji ya mto Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa, na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee unayependezwa naye. Kwa kufanya hivi, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyoabua Nabii Daudi ya kwamba Kristo atakapokuwa atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuomba uyabariki na kuyatakatifuza mafuta haya uliyoyaumba, uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wako Kristo, maana Krisma Manabii na mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuke kuwa hekalu lako tukufu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa ishara hii ya Krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii na kuvikwa vazi la kutokuharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu hao watakaozaliwa